Abuu Jadawi Online TV. AJ Online TV.
Kama wajaba lahu sujuda وفضل منه كل موجود المتقدم بصفة الجلال والجلال صفاته السميع البصير المجزئ بكل ما تصورون به. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، أيها المستمعون الكرام, ndugu wapenzi wasikilizaji ambao naamini kila mmoja hivi sasa yuko karibu na redio yake, ameitiuni vizuri, akiwa ameuhudhurisha moyo wake, akiwa ameyapa usikivu masikio yake, akitufuatilia kwa makini kupitia masafa ya 101.1 Iqra FM, elimu na matendo. Awali ya yote ama baada ya kumhimidia Allah tabaraka wa taala na kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee nabii al-umma, kiongozi wetu, jemedali wetu, amiri jeshi wetu mkuu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baada ya shukurani zangu za awali, nizirejeshe tena kwa mara nyingine shukurani zangu za dhati kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwanza kwa kuniafikisha mimi kufika hapa redioni na kukuafikisha wewe msikilizaji kuidiriki siku ya leo muda kama huu. Tunakutana tena kwa mara nyingine katika kipindi adhim cha Ijue Afya Yako. Naamini huu si ujanja wetu na wala si nguvu zetu na wala si utashi wetu, bali ni mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo basi hii ni neema kubwa, ni neema ambayo wameikosa wengi. Mimi na wewe ambaye tumeipata, basi tuna wajibu wa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, japo kwa kunyanyua vinywa vyetu tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Unayemsikia hewani hivi sasa ni Sheikh Abuu Jadawi, ninayejishughulisha na tiba za kisunna na visomo vya ruqya kwa wale wenye matatizo mbalimbali, iwe ni matatizo ya kawaida au yale yasiyokuwa ya kawaida, matatizo yanayogusa afya zao au yanayogusa maisha yao kwa ujumla. Napatikana hapa jijini Mwanza, ofisi zangu ziko pale Mbugani, soko jipya. Kwa yeyote anayehitaji kuonana na mimi afike pale Mbugani soko jipya. Akifika sokoni aulizie majengo ya BAKWATA mkoa, ataelekezwa jengo pana lenye paa za rangi ya kijani lenye frame nyingi za maduka. Katika hizo frame za maduka ataona bango kubwa limeandikwa Abuu Jadawi Islamic Dua Center, duka la dawa za kisunna. Akifika pale atapokelewa na binti ambaye ni sekretari wangu na atampa maelekezo namna ya kuonana na mimi. Lakini kwa wale ambao wanahitaji kuwasiliana na mimi ili waweze kupata maelezo ya ziada, wanaweza kuitumia namba hii ya simu 0763 70 95 05. Kwa wale ambao wanahitaji kuwasiliana na mimi ili waweze kupata maelezo ya ziada, wanaweza kunipigia kupitia namba ya simu 07 63 70 95 05. Lakini kwa wale wanaotumia mtandao wa Airtel wanaweza kunipigia kupitia namba ya simu 07 89 70 95 05. Unaweza kutumia namba ya Airtel 07 89 70 95 05. Kwa siku ya leo, ndugu msikilizaji, nimekuja hapa studio kukujuza uzinduzi na dua kubwa, uzinduzi unaokwenda kufanyika siku ya Jumamosi ya kesho kutwa na siku ya Jumapili ya tarehe 29 na tarehe 30, uzinduzi wa mafuta ya kijani na dua inayofahamika kama dua la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Uzinduzi huu utafanyikia pale Mbugani soko jipya katika majengo ya BAKWATA mkoa kwenye duka la Abu Jadawi Islamic Dua Center, duka la dawa za kisunna, kuanzia majira ya saa 12 alfajiri na kukoma saa 12 jioni. Lakini dua tunakwenda kuifanya pale mtaa wa Rufiji karibia na kituo cha daladala cha U-Turn siku ya Jumapili tarehe 30 kuanzia majira ya saa 2 asubuhi na kukoma saa 7 mchana. Kabla sijaendelea mbele, ndugu msikilizaji, hakuna jambo linaloweza kumwokoa mtu katika maisha au kumtoa katika dimbwi la maradhi, dimbwi la uchawi, dimbwi la mashaitani, dimbwi la nuksi kama dua. Dua ni katika vitu muhimu sana anavyotakiwa mwanadamu kuviweka mbele, na hasa dua inapokuwa ni dua kubwa. Anatufundisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi alladhi rawahu Ahmad wa Abu Ya'li wal Hakim wal Bazzar bi asanida jayyida. Hadithi hii ameipokea Imamu Ahmad na Abu Ya'li na Imamu Hakimu na Imamu Bazari kwa machegemezi yaliyokuwa mazuri kabisa, ya kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, ma min muslimin yad'u bida'watin laysa fiha ithmun wala qati'atu rahimi, hakuna Muislamu yeyote atakayemuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua kukawa hakuna ndani yake dhambi wala hakuna dhambi ya kukata udugu, illa a'tahu Allahu biha ihda thalathi, isipokuwa Mwenyezi Mungu atampa mtu huyo kwa dua atakayoiomba moja katika mambo matatu. Nataka uyasikie kwa uzuri mambo haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akalitaja jambo la kwanza, akasema imma an yuajjila lahu da'watahu, ima Mwenyezi Mungu anaweza akamuharakishia maombi yake, akamlipa haraka tu, mara tu dua inapomalizika pale pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa yale aliyoyaomba. Hilo ni moja. Wa imma an yudakhiraha lahu fil akhirah, na anaweza asimjibu haraka, asimpe haraka, lakini akamtunzia kile alichokiomba, akaja akamlipa akhira. Jambo ambalo wengi hatupendi, huwa tunapenda tulipwe pale pale. Lakini jambo la tatu, wa imma an yasrifa anhu minas su'i mithlaha, imma Mwenyezi Mungu anaweza akamuondolea huyo muombaji mabaya mfano wa dua aliyoiomba. Dua inapokuwa ya wastani, basi Allah atakuondoshea mabalaa ya wastani. Dua inapokuwa ni kubwa na nzito, Allah anakuondoshea mabalaa makubwa, mabalaa mazito ambapo wewe hukutarajia. Basi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipotamka kauli hii ya mwisho kwamba muombaji anaweza akaondoshewa mambo mazito, mabalaa makubwa mfano wa dua aliyoiomba, qalu, masahaba pale pale wakasema, idhan nukthira ya Rasulallah, kama ni hivyo basi tufanye wingi wa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waliposema hivyo maswahaba, Allah akawaambia, Mtume akawaambia, Allahu akthar, mkizidisha basi na Mwenyezi Mungu anazidisha. Nini tunachojifunza kupitia hadithi hii? Tunachojifunza kupitia hadithi hii, zinapotangazwa dua nzito, mnapotangaziwa kwamba kuna dua nzito, basi jueni kwamba dua hizo zinakwenda kuondosha mabalaa makubwa mulionayo. Yaani mabalaa yatakayoondoshwa ni yale yanayolingana na ukubwa wa dua inayosomwa. Na dua tunayokwenda kuisoma tarehe 30 siku ya Jumapili pale mtaa wa Rufiji karibia na kituo cha daladala cha U-Turn ni dua kubwa sana, dua la haula wala quwwata illa billah. Usisikie wewe ulohangaishwa na maradhi, umehangaishwa na dhiki katika maisha, umekuwa ni mtu wa kutafuta pesa bila mafanikio, umekuwa ni mtu ambaye unaandamwa na mabalaa, nuksi na mikosi.
Jitahidi siku ya Jumapili tarehe 30 ya mwezi huu, njoo pale mtaa wa Rufiji karibia na kituo cha daladala cha U-Turn ili upate kuhudhuria dua la haula wala quwata illa billahi al-ali al-azim. Dua hizi zimewasaidia watu wengi, ni sisi ndio tunaofahamu, kwa sababu ndio tunaopigiwa simu na kutumiwa SMS shukurani kwamba watu wamefanikiwa, watu wamesaidika. Na mimi ninatamani ndugu msikilizaji, uwe ni mmoja katika wale watakaosaidika kupitia dua. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyoipokea al-Imamu Hakim, tena na hadithi hii akasema sahihul isnad, mategemezi yake ni sahihi. Anasema ad-du'a yanfa'u mimma nazala, dua inamnufaisha mtu kutokana na balaa lililoshuka. Wa mimma lam yanzil, lakini inamnufaisha kutokana na lile balaa ambalo halijashuka. Kwa nini? Wa innal balaa la yanzilu fayatalaqahu ad-du'au fayatalijani ila yaumil qiyama, balaa hupata likamshukia mtu, basi linapokutana na dua, ile dua inalizuia lile balaa mpaka siku ya Kiyama. Ndugu msikilizaji, hujui umepangiwa mabalaa mangapi na ni mabalaa mangapi yatakayokufika, lakini kwa msaada wa dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huenda akayaziwia mabalaa hayo yasikufike mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo nachukua fursa hii kukualika tarehe 30 siku ya Jumapili kuanzia majira ya saa 2 asubuhi, jitahidi ufike pale mtaa wa Rufiji karibia na kituo cha daladala cha U-Turn ili upate kuihudhuria dua kubwa hii, ili Allah akuondoshe mazito ulionayo, kwa sababu Allah anaondosha mazito kwa waja wake mfano wa dua wanazoziomba. Tunapoitazama dua hii la haula wala quwata illa billahi al-ali al-azim, sio kwamba tumejitungia. Hii ni kwa maelekezo na mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la haula wala quwata illa billah dawa'u min 99 da'u. Neno hili ni dawa kwa maradhi 99. Ashadduha alhamu, kubwa katika hayo maradhi 99 ni dhiki. Na mimi naamini hakuna anayeugua maradhi 99. Sana mtu mmoja anaweza akaugua maradhi ya aina tatu tu, lakini sio maradhi 99. Sasa tazama kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi sote tunafahamu wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha. Mtume sallallahu alaihi wasallam hatamki kutokana na matamanio ya nafsi. Analolitamka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo basi anasema la haula wala quwwata illa billah ni dawa ya maradhi 99. Kwa hiyo wewe ambaye unahangaishwa na maradhi, unahangaishwa na vifundo vinavyosababishwa na miguso ya kichawi, vifundo vya mashaitani, husda pamoja na vijicho, jitahidi na Mwenyezi Mungu akuwafikishe siku ya Jumapili tarehe 30 mapema kabisa kuanzia saa 2 asubuhi, njoo pale mtaa wa Rufiji karibia na kituo cha daladala cha U-Turn ili uweze kuihudhuria dua hii. Tunaamini biidhnillahi taala na kwa maarifa aliyotujalia, endapo utahudhuria mahala pale na ukatia nia yako, basi Allah anakwenda kujalia mambo yako kuwa katika mustawa na hali ya aina yake kwa huruma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiendelea kuielezea dua la haula wala quwata illa billah, anasema idha waqa'ta fi warata, utakapoangukia kwenye tatizo la aina yoyote, kwenye shida ya aina yoyote, iwe ni shida ya maradhi, iwe ni shida ya vifundo vya kichawi, iwe ni miguso ya kishaitani, iwe ni husda na vijicho, shida ya aina yoyote, Mtume anasema idha waqa'ta fi warata, utakapoangukia katika shida yoyote, faqul bismillahir rahmanir rahim, basi sema bismillahir rahmanir rahim, la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Tamka maneno hayo. Fa inna Allaha yasrifu biha ma shaa min albalai, hakika Mwenyezi Mungu atakuondolea kwa kuyatamka maneno hayo mabalaa anayoyataka. Na tunapotamka neno balaa, maradhi yamo, Ugumu wa maisha umo, miguso ya kishetani imo, miguso ya kichawi imo, kila aina ya dhiki na shida inaingia katika neno balaa. Sasa ukisema tu bismillahir rahmanir rahim wala haula wala quwwata illa billah, jawabu lake fa inna Allaha yasrifu biha ma shaa min albalai, hakika Mwenyezi Mungu atakuondolea mabalaa anayoyataka. Hajaenda patupu mwenye kujipendekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuomba dua. Na mimi nataraji ndugu msikilizaji, dua ya tarehe 30 siku ya Jumapili itakuwa na majibu ya haraka sana, endapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwafikisha kuweza kuhudhuria katika dua hiyo. Nitazungumza hadithi ya mwisho ambayo inaelezea utukufu wa dua tunayokwenda kuisoma tarehe 30. Hadithi ziko nyingi, lakini nimechagua baadhi tu ya hadithi ili uweze kufahamu uzito wa kile tunachokwenda kukifanya siku ya Jumapili, na ujue kwamba kupitia kitu hiki kizito kinakwenda kuondosha mazito ulionayo, mambo yaliyokuelemea, maradhi yaliyokuelemea, mikosi na vifungo ambavyo vimekuelemea kwa muda mrefu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anahadithia, na hii ni hadithul qudsi, kwamba siku moja alitelemka Jibril alayhi salam akamwambia, ya Muhammadu rabbuka yaqra'uka salam, ewe Muhammad, Mola wako anakutolea salam. Wa yaqul, na anasema, qul li ummatika yaqulu la haula wala quwwata illa billah, sema uwaambie umati wako waseme la haula wala quwwata illa billah. Asharan inda sabahi, waseme hivyo mara 10 asubuhi, wa ashara inda almasai, na mara 10 wakati wa mchana, wa ashara anin naumi, na waseme mara 10 wakati wa kulala. Jawabu lake ni nini? Mtume anaambiwa jawabu lake, yadfa'u anhum inda naumi bal wa dunia, Mwenyezi Mungu atawaondoshea wenye kutamka neno hilo mabalaa ya dunia wakati wa kulala. Yani ukitamka wakati wa kulala, Allah subhanahu wa ta'ala anakuondoshea mabalaa ya dunia. Wa inda almasai, na ukilitamka neno hilo mchana au jioni, makida tu shaitani, Mwenyezi Mungu anakuondoshea vitimbwi vya shaitani. Wa inda sabahi, na ukilitamka asubuhi, aswa ghadhabi, Mwenyezi Mungu anakuondoshea hasira zake zilizo mbaya zaidi kuliko zote. Na hadithi hii ameipokea Dailamiyu kutoka kwa Abi Bakar Siddiqi radhiyallahu ta'ala anhu. Kama maneno yenyewe ndiyo haya, unaanza vipi kukosa ndugu msikilizaji katika dua ya tarehe 30 na kusudia Jumapili ya kesho kutwa? Jitahidi sana na Mwenyezi Mungu akuwafikishe usikose dua hii. Na endapo unahitaji kuwasiliana na sisi ili uweze kupata maelezo ya ziada namna ya kuhudhuria katika dua hii, unaweza kutupigia kupitia namba ya simu 07 63 70 95 05. Unaweza kuwasiliana na sisi kupitia namba hii ya simu 07 63 70 95 05. Na kwa wale ambao wanatumia mtandao wa Airtel wasisite kutupigia kupitia 07 89 70 95 05. Kwa wale wanaotumia mtandao wa Airtel watupigie kupitia 07 89 70 95 05. Niseme tu kwamba dua hii ndiyo inakwenda kuambatana na ile karatasi ya kulalia, na ninafikiri wengi wamechukua karatasi zao za kulalia. Lengo la kulalia karatasi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wale wasioota kabisa awafungue ndoto zao, na kwa wale ambao wanaota lakini ikifika asubuhi wanasahau, Allah awarejeshe kumbukumbu ya vile ama ya zile ndoto wanazoota. Lakini kuna wengine wanaota mambo mazuri, anapoipeleka ndoto yake kwa shekhe, shekhe anatafsiri kwamba ndoto hii inabashiri kheri, ndoto hii inabashiri mafanikio, lakini kumekuwa na shida, kumekuwa na ugumu kuyafikia mafanikio anayoyaona kupitia ndoto. Karatasi hii na dua hii biidhnillahi taala vina msaada mkubwa kuondosha vile vinavyoitwa awaridhu sihiria au awaridhu shaitania, vipingamizi vya kichawi au vipingamizi vya kishaitani ambavyo vinazuia kheri.
Kwa hiyo karatasi hii na dua la haula wala quwata illa billah tunayokwenda kuisoma tarehe 30 inakwenda kuondosha vipingamizi hivyo. Lakini kuna wale wengine wanaota ndoto zinazobashiri mabalaa, na huenda yale mabalaa tayari yamekwisha wafika au huenda yakawafika muda si mrefu. Niseme tu kwamba karatasi hii wanayolalia na dua tunayokwenda kuisoma tarehe 30 ina msaada mkubwa kuondosha a'radhu masi shayatin, dalili za miguso ya kishetani au dalili za miguso ya kichawi au mabalaa ambayo tayari yamekwisha kufika na yametawala katika mlango wa mali, mlango wa biashara, mlango wa ndoa, mlango wa kazi. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwatangazia wale ambao hawajapata hizi karatasi za kulalia, wajitahidi sana kwa sababu siku zimekwisha. Wanaweza kufika katika duka letu lililopo pale Mbugani, soko jipya. Ukifika sokoni ulizia majengo ya BAKWATA mkoa, utaelekezwa jengo pana lenye paa za rangi ya kijani lenye frame nyingi za maduka. Katika hizo frame za maduka utaona bango limeandikwa Abuu Jadawi Islamic Dua Center, duka la dawa za kisunna. Ukifika hapo utamkuta sekretari ni binti, mwambie nataka karatasi ya kulalia ili nikafungukiwe ndoto zangu au kurejeshewa kumbukumbu ya ndoto na kuondosha vikwazo ili niweze kufikia malengo ninayoyaona kupitia ndoto au kuondosha yale mabalaa niliyoyaona kupitia ndoto. Utapatiwa karatasi hii bure. Na karatasi hii ukiipata leo, anza kuilalia leo, ilalie na kesho Ijumaa na Jumamosi ilalie, lakini siku ya Jumapili njoo nayo pale barabara ya Rufiji karibia na kituo cha daladala cha U-Turn kwa ajili ya dua. Sasa dua la haula wala quwwata illa billah. Na niseme tu, kila unapokuwa umelalia karatasi, unapoota, jitahidi sana asubuhi kuiandika ndoto uliyoota, na ukishaiandika hiyo ndoto njoo nayo siku ya Jumapili. Tutachukua fursa kwanza kukuombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akukutanishe na hiyo kheri uliyoiona kupitia ndoto au akuepushe na hiyo shari ambayo umeiona kupitia ndoto. Lakini vile vile hiyo ndoto yako itatafsiriwa muda kama huu hapa redioni, lakini vile vile tunaweza tukatoa tafsiri zake katika YouTube yetu Abuu Jadawi Online TV. Na wewe mwenyewe unaweza ukajua tafsiri yake na tutakushauri nini cha kufanya. Kwa hiyo wewe ambaye haujapata karatasi ya kulalia, siku zimebaki chache sana, jitahidi nenda pale soko jipya Mbugani katika ofisi zetu Abuu Jadawi Islamic Dua Center, chukua karatasi hiyo ya kulalia, anza kuilalia leo, ilalie kesho na siku inayofuata, lakini siku ya Jumapili njoo nayo pale kituoni. Tunaamini unakwenda kufanikiwa mambo makubwa kupitia ndoto, na huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala akikunyoshea na akakukunjulia, yaweza ikawa ni TV ya siri, ukaona wabaya wako nini wamekufanyia na ule ubaya waliofanya wameuweka mahala gani. Wallahi, karatasi hii ina siri kubwa sana, na karatasi hii ni dua ambayo tumefundishwa na wanawachuoni walobobea kufuatilia masala ya ndoto, kufuatilia siri zinazopatikana kupitia ndoto. Kwa mfano, mtu yoyote anapokuletea ndoto yake anataka umfasirie, akikwambia tu shekhe, mimi nimeota, kuna dua ambayo unatakiwa umwambie khairan natalaqahu au sharran natawaqahu. Hiyo ndoto unayotaka kunihadithia kama ni ndoto nzuri, basi Mwenyezi Mungu akukutanishe na huo uzuri uliouona kupitia ndoto. Lakini kama ni ndoto mbaya, basi Mwenyezi Mungu akuepushe kutokana na huo ubaya uliouona kupitia ndoto. Maneno haya ndiyo yameandikwa kwenye hiyo karatasi ambayo unakwenda kulalia wewe. Lengo Allah kukutanishe na mazuri uliyoyaona kupitia ndoto, lakini akuepushe na yale mabaya ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuonyesha kupitia ndoto, lakini aondoshe zile awaridhu sihiria, vipingamizi vya kichawi au awaridhi shaitania, vipingamizi vya kishetani ambavyo vinazuia kuyafikia hayo mazuri na vile ambavyo vinazuia kuyaepuka mambo mabaya ambayo umeyaona kupitia ndoto. Unahitaji maelezo ya ziada, kwanza kuhudhuria katika dua hii, basi usisite kutupigia simu kupitia 07 63 70 95 05. Unaweza kuwasiliana na sisi kupitia 07 63 70 95 05, au unaweza kutumia namba ya Airtel 07 89 70 95 05. Tumia vile vile namba ya Airtel 07 89 70 95 05. Vile vile tarehe 30 siku ya Jumapili, kwa wale watakaowahi mapema, na hii nitaje idadi maalum, ni idadi ya watu 300 watakaowahi mapema, tutawapatia Mau Zaharani bure. Kwa hiyo jitahidi ufike pale mapema ili uweze kupata Mau Zaharani. Ukifika utapatiwa namba yako na itafikia wakati utaitwa, utapatiwa Mau Zaharani. Na haya Mau Zaharani ni tofauti na Maul Mubaraka, kwa sababu wengi tumezoea Maul Mubaraka, lakini kwa awamu hii tunakwenda kutoa Mau Zaharani. Kwanza maji haya biidhnillahi taala yanakwenda kung'arisha nyota yako, yanarejesha mvuto, kwa sababu ndani yake kuna aya za Qur'ani ambazo ni tanwiru liljasadi, zina msaada mkubwa biidhnillah kutia nuru kiwiliwili. Kwa mfano katika maji hayo tumeweka Allahu nuru samawati wal ardi mathalu nurihi kamishkati fiha misbah almisbahu fi zujaja azujajatu kaannaha kaukabun durriyu yuqadu min shajaratin mubarakati zaituna la sharqiyatin wala gharbiyya yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsasuhu nar nuru ala nuri yahdi Allahu linurihi man yasha wa yadribu Allahu al-amthala lin-nasi wallahu bikulli shay'in alim. Aya hizi tumeandika kwa zaafarani na maul wardi, na tumetia miski nyeupe ya unga humo, tumechanganya katika mau zaharani. Kwa wewe utakayebahatikiwa kupata mau zaharani tunayokwenda kuyatoa bure kwa watu 300 watakaowahi, kwanza unakwenda kung'arisha mwili wako, lakini unarejesha mvuto, lakini unaondosha mafundo ya kichawi. Lakini katika maji haya tumeweka zile aya ambazo ni halul uqadi, kufungua mafundo ya kichawi. Kwa mfano muawadhataini zimeingia, ambapo Mwenyezi Mungu anasema wa min sharri nafathati fil uqadi, jilindeni kutokana na shari za wale wenye kupuliza katika mafundo. Kupuliza katika mafundo ndio uchawi wa mafundo. Lakini ndani yake tumeweka zile aya za ushindi. Kwa mfano Suratul Fath yote tumeiweka mle. Hii ni sura ya ushindi, kuwashinda maadui yako, maadui zako, wachawi, mahasidi, mashaitani, wenye vijicho. Ayatu an-Nasri zipo mle, aya za ushindi tumeweka katika Mau Zaharani. Elewa kwamba maji haya yanatolewa tarehe 30 siku ya Jumapili kwa wale watu 300 watakaowahi bure. Lakini kubwa zaidi nirejee kwenye uzinduzi wa mafuta ya kijani. Tunapozungumza Shajaratul Khadhara ni mti wa kijani. Kwa nini umeitwa mti wa kijani? Kwa sababu mti huu unaotesha majani yake, unaotesha matawi yake masika na kiangazi. Na asili ya mti huu ni kutoka Mashariki ya Kati, na nyinyi wenyewe mnafahamu nchi za Mashariki ya Kati ni nadra sana kunyesha mvua. Kwa miaka mitatu mitano mvua inaweza ikanyesha mara mbili au mara tatu. Lakini miongoni mwa maajabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, namna alivyoupamba mti huu, huwa unaotesha matawi yake kiangazi na masika. Na ndio maana Waarabu wakaupa nickname wakasema ni Shajaratul Khadhara. Na hata mafuta yake yanapokamuliwa basi huwa yanatoka yakiwa na rangi ya kijani. Kwa majaribio tunasema mafuta haya yana msaada mkubwa. Kwanza narudi pale pale kwenye kukurejeshea mvuto, mvuto ambao umepotea. Na mvuto haupotei wenyewe isipokuwa unapotezwa. Nini kinachopoteza mvuto? Kinachokupotezea mvuto wewe yawezekana ikawa ni masu sihiri, ni mguso wa kichawi. Na kama si mguso wa kichawi, inaweza ikawa ni masu shayatin, miguso ya kishaitani. Yawezekana watu wamekuhusudu, watu wamekupiga na vijicho vyao. Mambo yote haya huwa yanaondosha mivuto. Kwa hiyo unapoyatumia mafuta ya kijani biidhnillahi taala yanakwenda kurejesha mvuto kwa haraka. Mafuta haya ya kijani yanakwenda kufungua mafundo ya kichawi. Na nilizungumza jana, miongoni mwa uchawi unaotrendi na uliotamba hivi sasa na waganga wengi wanashindwa kuufungua uchawi huu na kuutengua, tunasema ni sihrul uqad, ni uchawi wa mafundo, au unaweza ukaita sihru nafithi, uchawi wa kupuliza. Kwa nini umeitwa uchawi wa mafundo au uchawi wa kupuliza? Ni yule mchawi anatafuta kinachoitwa atharul matlub, vile vitu vya yule anayetakiwa kurogwa. Zinaweza kuchukuliwa nywele zako, Yawezekana zikachukuliwa kucha zako au ikachukuliwa qit'atu min athaubi, kipande cha nguo. Ni wangapi wamelala wameamka asubuhi wamenyolewa nywele zao? Kuna wengine wamehifadhi mahala pazuri nguo zao, lakini anapotaka kuivaa nguo ile imekatwa na hakuna panya ndani ya nyumba. Vitu hivi huwa vinachukuliwa kwa njia za kichawi, zinakwenda kuchanganywa na dawa za kichawi. Mchawi anapochanganya vitu hivi pamoja na nywele zako au nguo yako au mchanga wa nyayo zako, anachokifanya huwa anachukua kamba maalum. Inawezekana ikawa ni kitambaa cha sanda, sanda iliyobaki kwa maiti ambaye tayari amekushazikwa, anachukua kitambaa cha sanda, au anaweza akachukua kamba ya mtu aliyojinyonga, kulingana na lile analotaka kukufanyia wewe. Anachokifanya, atafunga fundo la kwanza akiwa amechanganya na nywele zake na nywele zako na dawa za kichawi. Akishafunga huwa anazungumza maneno, kisha analitemea lile fundo. Akishalitemea analipuliza. Anaweza akafunga na fundo la pili na la tatu na la nne, kulingana na namna ambavyo anatakiwa kukutaiti wewe. Anaweza akafunga hata mafundo 100. Uchawi huu unaitwa sihrul uqadi, uchawi wa mafundo, au sihru nafithi, au uchawi wa kupuliza, kwa sababu amefunga, ametemea na amepuliza. Uchawi huu utahangaika sana, utazunguka mpaka upate dawa madhubuti, dawa mujarabu, dawa ambazo zimefanyiwa majaribio na wengi wakasaidika kupitia uchawi wa aina hii. Kwa mimi ninakwambia kwamba mafuta ya kijani kama utabahatikiwa kuyapata yanakwenda kufungua mafundo ya kichawi biidhnillahi taala. Uwe umefungwa maradhi, umefungwa nuksi, umefungwa katika milango ya mali, milango ya biashara, milango ya ndoa, milango ya kazi, jitahidi na Allah akuwafikishe katika jitihada yako. Tarehe 29, yani kesho kutwa, siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili, fika mapema pale Mbugani Soko Jipya ukiwa na sadaka yako ya shilingi 10,000, nenda kalipe pale katika ofisi zetu, utapatiwa mafuta hayo na kipeperushi namna unavyokwenda kuyatumia. Naamini kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, yakitumika vizuri mafuta ya kijani, mambo yanakwenda kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa bora kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Na kwa wale ambao wanahitaji kuwasiliana na sisi ili waweze kupata maelezo ya ziada, wanaweza kutupigia kupitia namba ya simu 0763 70 95 05. Unahitaji kuwasiliana na sisi, tupigie kupitia namba ya simu 0763 70 95 05. Na kwa wale ambao wanahitaji kutumia Airtel 0789 70 95 05. Tupigie vile vile kupitia Airtel 0789 70 95 05. Kama nilivyokutangazieni, ikiwa wewe huoti, huenda umefanyiwa jambo na wachawi, wamepoteza na kufunga ndoto zako ili usipokee taarifa ya kile ulichofanyiwa. Kama unaota unasahau, wewe unasahaulishwa juu ya kile ambacho umefanyiwa, kwa sababu ndoto ni taarifa muhimu au ni chanzo muhimu cha kupata taarifa. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam qasama ru'ya ala thalathati aqsam, amezigawanya ndoto katika mafungu matatu. Miongoni mwa hayo mafungu matatu, unaweza ukaota ikawa bushra min Allah, kile ulichokiota ni bishara kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, unaonyeshwa jambo zuri, ufanye harakati ya kuliendea hilo jambo zuri, au unaonyeshwa jambo baya ili uweze kufanya harakati ya kulikimbia hilo jambo baya. Kama kawaida yetu, tutamalizia na darasa ya ndoto japo kwa mukhtasar. Na hapa sasa nakutaka ndugu msikilizaji, hudhurisha vizuri moyo wako, yape usikivu masikio yako, huenda ukaguswa na moja katika haya nitakayoyaeleza, na kama litakugusa mojawapo, basi jitahidi sana tarehe 29, yani kesho kutwa na siku ya Jumapili, njoo uchukue mafuta ya kijani, yana msaada mkubwa biidhnillahi taala. Na wala hakuna uharamu wa kutumia dawa. Mtume anasema tadau ibadallah, peaneni dawa enyi waja wa Allah, fa inna Allaha lam yadha'i da, hakika Mwenyezi Mungu hajaweka ugonjwa illa wadhaa lahu dawa, isipokuwa ameuwekea dawa. Na haya mafuta ya kijani yanakwenda kutatua shida nyingi unazozijua na zile usizozijua, na mengi tumeyaorodhesha katika vipeperushi vyetu. Jitahidi sana uwai, kwa sababu pisi ni chache sana.
Tukianza na ndoto ya kwanza, wa ata Ibnu Sirin rajulu, kuna bwana mmoja alimwendea Muhammad ibn Sirin, na huyu ni Muhammad ibn Sirin ni bingwa wa kufasiri ndoto, hakuna anayemfikia. Sasa huyu bwana akamwendea Muhammad ibn Sirin akamwambia, inni raaitu kaanna taira jaa minas sama, usiku wa leo mimi nimelala nikaota kama vile ndege ameshuka kutoka mbinguni. Fawaqaa baina yadayya, akaangukia mbele yangu nilipokuwa nimekaa. Huyu Muhammad ibn Sirini akamfasiria ndoto hii huyu bwana, akamwambia hiya bisharatun taatika fatafrahu biha, hiyo ni bishara, hilo ni jambo zuri litakalo kuijia wewe na wewe utafurahi sana kwa hilo jambo litakalo kufika. Hiyo basi, kama kuna mtu kaota ndege ametoka angani akaja akaanguka mbele yake, ndoto hiyo ni ndoto nzuri, ni ndoto yenye kubashiri kheri, ni ndoto ambayo inabashiri utafikwa na jambo litakalokupa furaha, imma kwenye biashara zako, imma kwenye ndoa yako, imma kwenye kazi yako, imma kwenye milango yako ya mali. Hiyo ni bishara nzuri, na huenda ukawa ni mmoja miongoni mwa wale walioota ndoto kama hii. Lakini mbona kumekuwa na ugumu? Mbona kumekuwa na shida? Hakuna furaha yoyote ulioipata, kinyume chake unapata dhiki na huzuni. Jua kwamba kuna kitu kinachoitwa awaridhu sihiria au awaridhu shaitania, vipingamizi vya kichawi au vipingamizi vya kishetani vinavyoizuia bishara hii, vinavyoizuia kheri hii. Jitahidi sana, Allah akikuwafikisha upate mafuta ya kijani ili uweze kuondosha kipingamizi hiki. Na sio lazima iwe ndoto ya aina hii tu, kuna ndoto nyingine za mfano huu ambazo zinabashiri kheri, zinabashiri mambo mazuri ambayo huenda yakakufika katika maisha yako, lakini kumekuwa na ugumu. Lakini vile vile at-tairul majhul, unapomuota ndege asiyejulikana, hujui kwamba ni kijoroe, hujui ni mwewe, hujui ni njiwa manga, hujui, lakini wewe umeota kuwa ni ndege. Dalla ala malakul maut, ndoto hiyo inajulisha uliyemuota ni malaika wa kifo, ni malaika Israil. Idha iltaqata hasatan au waraqatan au dudatan, kama ndege yule ataokota changarawe au akadonoa jani au akadonoa mdudu, watara biha ila samai, na akaruka na mdudu yule mbinguni au angani, min baiti fihi maridhi, lakini ameruka kutoka kwenye nyumba ambayo ndani yake kuna mgonjwa anaumwa. Mata, ndoto hiyo inabashiri kwamba mgonjwa yule atakufa. Yani wewe umelala ukamuota ndege kaja uani kwenu, lakini kwenye hiyo nyumba kuna mgonjwa anaumwa, yule ndege akadonoa jiwe au mdudu au jani kisha akaruka angani, huyo mgonjwa hatopona, huyo mgonjwa atakufa. Na huenda maradhi yake ni sihrul maradhi, ni ule uchawi uliozalisha maradhi. Huenda tayari amekwisha husudiwa, amepigwa kipigo cha kichawi, au tayari ana pigo la mashaitani. Ndoto hii sio nzuri, ni ndoto yenye kubashiri balaa kubwa. Wenye ndoto kama hizi na zinazofanana na hizi ni waalike tu kesho kutwa siku ya Jumamosi, Allah akiwaafikisha wafike pale Mbugani soko jipya. Wakifika Mbugani sokoni, waulizie majengo ya BAKWATA mkoa, wataelekezwa jengo pana lenye paa za rangi ya kijani lenye frame nyingi za maduka. Katika hizo frame za maduka wataona bango kubwa limeandikwa Abuu Jadawi Islamic Dua Center, duka la dawa za kisunna. Watalipa sadaka shilingi 10,000 pale na watapatiwa hayo mafuta ya kijani. Yana msaada mkubwa wa kuondosha ndoto mbaya kama hizi zenye kubashiri shari na zinazofanana na hizi. Waqad yadullu ala almusafiri liman raahu saqata alayhi, lakini kuna wakati mwingine anaweza mtu akaota ndege amekuja akamwangukia, yani umekaa yule ndege akakuangukia. Basi ndoto hii inabashiri kwamba wewe ulioangukiwa na ndege utapata safari, utasafiri. Waqad yadullu ala al-amali liman raahu ala ra'sihi au ala katifihi au fi hujrihi au fi unuqihi, lakini wakati mwingine ndoto kama hizi zinajulisha kwamba wewe utapata kazi, lakini ndege yule aje atue kwenye kichwa chako au kwenye mabega yako au kwenye mapaja yako au kwenye shingo lako. Mtu yote ambaye kalala kisha akaota ndege kaja katua kichwani kwake au katua kwenye mabega yake au ametua kwenye mapaja yake au kwenye shingo yake, ndoto hii inabashiri kwamba mtu huyo atapata kazi. Huenda ukawa umezunguka sana kutafuta kazi, huenda ikawa umefanya application mbalimbali, wewe ni msomi, za kuomba kazi, lakini hakuna kazi yoyote ulioipata. Sasa kama utaijiliwa na ndoto kama hii, ni ndoto inayobashiri kupata kazi. Na ndoto hii inatafsiriwa na kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyomo ndani ya Qur'ani aliposema, wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi, kila mwanadamu tutamfungia kazi yake katika shingo lake, tutamwekea daftari lake katika shingo yake. Kwa hiyo ukiota ndege katua kichwani, katua mabegani, katua kwenye mapaja yako au kwenye shingo yako, hii ni dalili kwamba wewe utapata kazi. Sasa kama umeota ndoto hii lakini hakuna kazi yoyote uliyoipata, huenda kuna kitu kinachoitwa awaridhu sihiriya au awaridhu shaitaniya, vipingamizi vya kichawi au vipingamizi vya kishaitani ambavyo vimekuja kutawala katika mlango wako wa kazi. Mafuta ya kijani biidhnillahi taala yana msaada mkubwa kwenda kuondosha vipingamizi hivyo. Kwa hiyo jitahidi sana na umuombe Allah kuwafikishe katika ijtihada yako. Kesho kutwa siku ya Jumamosi, njoo na sadaka yako ya shilingi 10,000 pale Mbugani Soko Jipya, ili uweze kujipatia mafuta yako ya kijani. Mafuta haya yanang'arisha nyota yako, mafuta haya yanarejesha mvuto, mafuta haya yanabatilisha mashaitani, yanabatilisha uchawi, mafuta haya yanaondosha mashaitani na zile ndoto mbaya ambazo zinabashiri shari. Lakini mafuta haya yana msaada mkubwa kwa wale ambao wamekosa baraka katika biashara zao, yanaleta baraka katika biashara biidhnillahi taala. Mafuta haya yana msaada mkubwa juu ya mashakili mengi unayoyajua na yale usiyoyajua. Lakini tunapoendelea kuzitazama ndoto hizi, watairu alamal, na unapomuota ndege, wakati mwingine ndoto hii huwa inabashiri kazi. Warubama dalla tairu almajhul ala alindhari walmauidha, na huenda ndege asiyojulikana akabashiri maonyo na mawaidha utakayoyapata. Waman hasuna tairuhu fil manami hasuna amaluhu, na yule mtu ambaye ameota ndege mzuri usingizini, basi mtu huyo matendo yake yatabadilika, yatakuwa mazuri. Au atahu rasulu bikhairi, au anaweza akafikiwa na ujumbe wa kheri. Ukiota ndoto mzuri kabisa mfano wa tausi, jua kwamba kuna ujumbe wa kheri utakuijia wewe, imma ni ujumbe wa ndoa au ni ujumbe wa kupewa kazi au wa kupata jambo zuri, alimradi katika usingizi umemuota ndege mzuri. Waman raa ma'ahu ta'iran dhamimul khilqa, na yeyote atakayeota ndege mwenye umbile baya, warubama kana amaluhu sayya, huenda mtu yule matendo yake yakabadilika yakawa mabaya. Au atahu rasulun bisharri, au anaweza akaijiwa na ujumbe mbaya, ima ujumbe unaubashiri maradhi au unaubashiri kifo au unabashiri hasara au unabashiri kheri. Kwa yote haya mawili unahisi kwamba wewe unahusika nayo, basi jitahidi na Mwenyezi Mungu akuwafikishe kesho kutwa siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili, njoo ujipatie mafuta haya kijani. Na kwa wale ambao wanahitaji kuwasiliana na sisi, wanaweza kutupigia kupitia namba ya simu 07 63 70 95 05. Unaweza kutupigia kupitia namba ya simu 07 63 70 95 05, au unaweza kutumia namba ya Airtel 07 89 70 95 05. Nitataja namba mbili kisha nitakaribisha simu hapa studio kwa wale ambao wanataka kuuliza maswali na ili tuweze kuyapatia majawabu. Iliwahi kuzungumzwa kwamba kuna mtu mmoja Ata ibn Sirin aliwahi kumwendea mfasiri wa ndoto Muhammad ibn Sirin. Faqala, akasema, raaitu kaanni atiru baina samai wal ardhi, shekhe, mimi nimeota kama vile ninaruka baina ya mbingu na ardhi, yani naruka hewani kule. Faqala Muhammad ibn Sirini akaitafsiri ndoto hii akasema, anta takthiru lmashya, wewe utafanya wingi wa kutembea. Waman raa kaannahu tafa fawqa aljabal, na yeyote atakayeota amepanda kwenye mlima na anazunguka juu ya mlima, fa innahu yanalu wilayatan, hakika ndoto hiyo inabashiri kwamba mtu huyo atapata utawala. Wa yakhdha'u lahu fiha almuluk, na wafalme watamnyenyekea, yani wale watawala wengine Watamnyenyekea. Waman raa annahu yatiru, na mwenye kuota kwa kana kwamba anaruka, fa in kana ahlan lisultani, ikiwa ni mtu anayetafuta utawala, nalahu, basi ataupata ule utawala. Wa in sakata ala shay'in, na endapo ataangukia kitu, yani ameruka lakini pale anapotua akawa ameangukia kitu fulani, malakahu, kile kitu atakimiliki. Ukianguka juu ya nyumba basi utamiliki nyumba, ukianguka kwenye shamba utamiliki lile shamba. Chochote kile ambacho umeota kuwa umekiangukia, basi ndoto hiyo inabashiri kwamba wewe utakimiliki kile ulichokiangukia. Kwa hiyo kabla sijakaribisha simu, niseme tu kwamba mafuta ya kijani yana umuhimu mkubwa, yana ubora mkubwa, yana msaada mkubwa biidhnillahi taala. Hata wale wanaoota ndoto za kufanya mapenzi na watu wanaowajua au wale wasiowajua, hizi ni dalili za kusibiwa na majini mahaba, wajitahidi waje wachukue mafuta ya kijani. Na wale ambao wanaota ndoto za kukimbizwa na wanyama, ndoto za kuangukia shimoni, ndoto za kutumbukia kwenye maji, ndoto za kuogelea, ndoto za kuwa ufukweni mwa bahari, ndoto zote hizi zinabashiri masu shayatini, miguso ya kishetani. Mafuta ya kijani yana msaada mkubwa biidhnillah kuondosha balaa zote, shida zote ambazo wewe umeziona kupitia ndoto. Nitataja namba ya simu ambayo itatumika hapa studio, na wewe ambaye unahitaji kuuliza swali lako, basi weka vizuri simu yako, chukua kalamu yako na karatasi yako ili uweze kutupigia, na sisi tutakuwa tayari kujibu kile utakachotuuliza. Tupigie kupitia 07 63 70 95 05. Tupigie kupitia namba ya simu 07 63 70 95 05. Nataja kwa mara nyingine, tupigie hapa studio kupitia 07 63 70 95 05. Tayib, Sheikh Adala.
Naam, kupitia 0763 70 95 05 kwenye line hapa. Halo.
Hello.
Naam, tunazungumza na nani na unapiga simu kutoka wapi?
Unazungumza na Rajabu.
Karibu sana.
Asante. Sasa sasa nataka niulize kitu kimoja.
Ndio.
Mtu katupwa na mke kaenda mbali, ile ina maana wameachana na kurudiana.
Naam.
Yaani mtu kaachana na mke wake kwa matatizo, kaenda mbali, uwezekano huko wa kufanya tukarudiana.
Haya, unapata maelekezo hapa kutoka kwa Sheikh.
Ufumbuzi wote unapatikana ndani ya Qur'ani, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameisifu Qur'ani akasema tibyanan likulli shay, ni ufafanuzi wa kila jambo. Sasa kama Qur'ani ni ufafanuzi wa kila jambo, hata hilo unaloliuliza pia ufafanuzi wake uko ndani ya Qur'ani. Ni kiasi, ni kitu kidogo tu. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Hakika amri yake Mwenyezi Mungu anapolitaka jambo huwa analiambia kuwa, kisha lile jambo linakuwa. Njoo tumlilie Allah, njoo tutumie siri ya Qur'ani na adhkari na auradi, mkeo atarudi inshallah.
Haya, kwenye line halo.
Naam, halo.
Naam, tunazungumza na nani, unapiga simu kutoka wapi? Halo?
Na unazungumza na Constantine, napiga simu kutoka Mwanza.
Karibu sana.
Nyumba.
Karibu sana.
Ndio.
Ndio.
Shida yangu nilitaka kujua kwamba hayo mafuta unaweza ukanunua kwa niaba ya mtu, kwamba naweza nika, lakini labda kuna mtu naenda kumpelekea. Alafu kingine ni mahala panapotajwa, kwa sababu naacha ndio kila siku nipapate vizuri, si mwenyeji sana wa Mwanza, labda ningeweza kuelekezwa vizuri kwamba siku hiyo niweze kufika na wapi ili niweze kufika mapema.
Haya, unapata maelekezo kutoka kwa Sheikh sasa hivi hapa.
Kwanza dawa zetu hazina masharti, unaweza ukamchukulia mtu na ukampelekea. Na uzuri tuna vipeperushi ambavyo vinaelekeza namna mafuta yanavyokwenda kutumiwa. Hilo moja. Kwa hiyo unaweza ukamchukulia mtu, lakini maadhali wewe una namba zetu, kama utapotea unaweza kutupigia simu, tutakuelekeza. Muhimu njoo mpaka mjini kati hapa Mwanza. Tunapozungumza mjini kati tunakusudia pale Nata, tunakusudia Dampo, tunakusudia Sahara, eneo lolote tu hapa mjini kati ukifika we tupigie simu. Na kwa bahati nzuri bodaboda wengi wanafahamu pale kituoni, tutawaelekeza, watakuleta mpaka hapo, inshallah utahudumiwa. Tayib.
Haya, kwenye line halo.
Salamu
Wa salam, tunazungumza na nani, unapiga simu kutoka wapi?
Na Amina kutoka Pasiansi.
Karibu sana.
Asante. Mimi shia niliota ndoto. Nipo Maka huko kwenye Alkaba.
Sawa.
Nifika pale kwenye Alkaba nikaomba wale maaskari polisi nipande hiyo Alkaba. Maaskari polisi wakaniambia huruhusiwi kupanda hii Alkaba huko peke yako. Nikawalazimisha, wakaniambia sawa, ingia. Nikaingia. Kabla sijafika juu ya Alkaba, nikafika katikati nikashindwa, nikarudi. Wakaniambia tulikwambia huwezi kufika kwenye Alkaba ukiwa peke yako, na mimi sijaolewa. Nini maana yake?
Haya.
Tayib, kwanza ndoto yoyote ambayo inahusisha taatullah, kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni ndoto nzuri, ni ndoto yenye kubashiri kheri, ni ndoto ambayo inakubashiria wewe kufikia yale malengo unayoyatarajia katika biashara, katika ndoa, katika mali. Kwa hiyo ndoto hii ni ndoto nzuri, jitahidi sana kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili akukutanishe na hii ndoto nzuri uliyoiota. Utafikia malengo yako unayoyakusudia. Lakini kubwa zaidi pia ndoto hii inaweza ikawa ni hoja kwako wewe, lakini kama unamiliki uwezo wa kwenda kutekeleza ibada hii nguzo ya tano inshallah.
Haya, kwenye line, halo.
Halo, assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Tunazungumza nani, unapiga simu kutoka wapi?
Naongea na Bikibadi kutoka maeneo ya Kitangiri.
Karibu sana ndugu yetu kutokea pande za Kitangiri. Swali lako kwa Sheikh.
Naam, shehe wangu, mimi nilikuwa ninasumbuliwa kidogo na ndoto.
Sawa.
Ambazo nikiota saa nyingine naota napaa, alafu nikitaka kutua ninatua kwenye mti, nikitaka kutua ninatua juu ya nyumba. Nimekuwa sizielewelewi. Alafu na hivi karibuni, maana nimekuwa mhudhuriaji mkubwa sana wa dua za Sheikh hapo.
Naam.
Kuna ndoto za hapa karibuni karibuni nimekuwa nikiota. Baadhi ninaziona kabisa ndio zinatokea.
Sawa.
Kwanza ni mjibu nimwambie kwamba Mtume alipozigawanya ndoto katika mafungu matatu, fungu moja alisema bushara minallahi taala. Unaweza ukaota lakini ikawa kile ulichoota ni bishara kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kama unaota halafu mambo yanatokea, ndivyo inavyotakiwa na ndivyo alivyo mwanadamu aliye kamili. Unaota halafu kitu kinatokea. Kwa hiyo hapo unapewa tahadhari mapema. Kama ni ndoto mbaya uchukue tahadhari, lakini kama ni nzuri ufanye harakati kuyaendea hayo mazuri. Mwanadamu ndio anatakiwa awe hivyo, aweze kuota na kitu kinachoota kiweze kutokea. Lakini unapoota unapaa kutoka mahala fulani kwenda mahala fulani, kwanza unahama kimaisha kutoka katika hali fulani kwenda katika hali nyingine. Na kama nilivyosema, unapotua sehemu fulani, basi utamiliki kile ambacho ulichotua juu yake. Kama ni mti utamiliki mazao, na kama ni nyumba utamiliki nyumba. Au tayari Mwenyezi Mungu anaweza akawa amekumilikisha nyumba, lakini akakumakinisha katika hiyo nyumba. Kwa hiyo sio ndoto nzuri, japokuwa kupaa kuna aina fulani, kuna upaaji mwingine ambao si mzuri unaobashiri kwamba wewe umeguswa na jini anayeitwa tayara. Lakini huo upaaji wako wewe unapaa, unatua kwenye nyumba, Allah atakumilikisha aseti ya nyumba, na kama tayari unayo basi Mwenyezi Mungu atakumakinisha. Ni ndoto nzuri, jitahidi kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Haya, kwenye line, halo.
Halo.
Na tunazungumza nani, unapiga simu kutoka wapi?
Unaongea na Huseni kutoka maeneo ya Igoma hapa.
Karibu sana.
Sasa mimi swali langu bwana ni huwa nasumbuliwa na mandoto tu ya ajabu.
Sawa.
Yaani yananisumbua, unaweza ukaota tu uko ziwani, unashtuka kumbe uko nyumbani. Ndoto za ajabu ajabu tu.
Haya, unapata maelekezo hapa kutoka kwa Sheikh.
Kwanza unapoota kwamba wewe upo ziwani, min a'radhi masi shayatini, ni miongoni mwa dalili za miguso ya kishetani. Hakuna anayeota akiwa ziwani asiwe na mguso wa kishetani, lazima atakuwa na mguso wa kishetani. Anatakiwa ajikague kwenye afya yake, ajikague katika maisha yake, katika biashara, lazima kutakuwa kuna ikhtilafu. Sasa huyu namshauri ajitahidi kesho kutwa aje achukue mafuta ya kijani, itamsaidia sana kuondoa ugumu na kuondosha mabalaa na vikwazo vinavyosababishwa na miguso ya kishetani. Tayib.
Haya, kupitia 0758541333 tupokee pia simu ya mwisho hapa, lakini huyu anasema anaitwa. Tupokee simu ya mwisho hapa kwenye line. Halo.
Naitwa naongea na Roberto Antoni kutoka Sengerema.
Karibu sana.
Shehe, kwa sababu umegusia baadhi ya ndoto tu, lakini mimi maisha yangu kweli najitahidi kufanya biashara.
Sawa.
Lakini biashara yangu inakuwa ngumu, cha kwanza.
Sawa.
Cha pili, kuna utaratibu wa kuwa naota mara kwa mara, mara nimenunua magari, mara nimejaza mizigo kwenye magari. Sasa nashindwa kujiuliza kwamba hii ndoto inamaanisha kuna nini hapa, wakati maisha nilionao mimi mpaka naona kama hii miujiza nayo imeshikiliwa na nini.
Haya, unapata maelekezo kutoka kwa shekhe hapa.
Tunaambiwa kuna kitu kinachoitwa wakad yakunu taawilu bididdi wal maqlub. Ndoto wakati mwingine unaweza ukaota ikawa ni kinyume chake, na walielezea zile ndoto ambazo huwa zinatafsirika kinyume, wakasema kucheka katika ndoto ni huzuni, kulia katika ndoto ni furaha, wakati mwingine kufurahi ni kulia. Sasa unapoota umenunua magari, hiyo ni taawilu ru'ya bidhidiha, ni ndoto inayotafsirika kinyume. Huo ni umaskini, ni maisha magumu. Huenda ikawa ni miguso ya kichawi au miguso ya kishetani au husda za watu na vijicho vya watu. Na ndio maana mara nyingi tunaamua kuleta dawa kama hizi, mafuta ya kijani, ili tuweze kukusaidieni nyinyi. Tena tunayaleta kwa sadaka ndogo shilingi 10,000 ili kila mmoja aweze kununua mafuta haya. Jitahidi sana ndugu yangu kutoka Sengerema, kesho kutwa siku ya Jumamosi njoo pale Mbugani soko jipya ili uweze kujipatia mafuta hayo ya kijani. Tutakuelekeza namna utakavyoyaoga, namna utakavyojifukiza mafuta hayo, namna utakavyojipaka na namna utakavyokuwa unaota, ufanye nini baada ya kuwa umetumia mafuta hayo na umeota, nini unachotakiwa kukifanya ili kuweza kufikia malengo. Tunaamini kwa uwezo wake Allah mambo yanakwenda kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa bora. Na huduma hii wataipata watu wote, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kwa sababu matibabu hayachagui. Lakini muhimu kwa wale ambao hawajapata karatasi za kulalia, wafike katika ofisi zetu wapate hizo karatasi za kulalia, na kila wanachokiota wakiandike, watakuja nacho siku ya Jumapili tarehe 30, na sisi tutawaelekeza nini cha kufanya. Endelea kututegea masikio muda kama huu, tuna mambo mazuri ambayo tunataraji kuyaeleza. Almuhimu kwa wale wanaotaka kuwasiliana na sisi, basi wanaweza kutupigia kupitia 0763 70 9505. Tupigie kupitia 07 63 70 9505, au unaweza kutumia Airtel 07 89 70 9505. Tumia Airtel 07 89 70 9505. Karibuni sana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.